Nirudi kwako Sasha. Hii iko tofauti kidogo. Wanasema moja kati ya kitu kizuri tuambiane ukweli tukiwa hai. Mimi binafsi napenda vitu vingi kwako, lakini moja kati ya kitu kikubwa ambacho unanivutia sana ni ile spirit yako ya kujiamini. Unajiamini sana, lakini pia licha ya kujiamini kwako hujawahi kumvunjia mtu heshima. Unadhani ni kitu gani hasa kinachokupa nguvu ya kujiamini na ujasiri kiasi hicho?
Mimi kwanza kabisa ni mcheshi, yani niseme tu kwamba asili yangu. Sisi yani wanawake wengi kama yani ni asili yangu ucheshi. Mimi kwanza sina tabia kumdharau mtu. Ninampenda kila mtu, ninamheshimu kwa sababu mimi nimetokea mazingira ambayo nimekulia familia ambayo iko chini. Kwa hiyo yani nikimuona mtu na najiona mimi. Na siku zote ili uheshimu watu, anza kumthamini yule mtu kisha ufuate. Lakini ukijiona wewe ni bora kuliko mwingine, ndio pale atakapokushinda mambo. Yaani nidhamu na heshima ni jadi yetu sisi kabila letu. Ni tumefundishwa kumheshimu mtu mwenye nacho na asiyekuwa nacho. Ndio maana mimi ninapendwa na watu. Ninapendwa na watu. Nikipita sehemu unaweza kusema na uchawi. Kila mtu anataka madam, yani kama nina uchawi. Sometimes mtu anaweza nikawa na marafiki zangu wakaniona kama vile hey, ni lakini mimi nina nyota yangu fulani, yani kwa sababu sipendi mtu labda yani nimuonyeshe mimi ni nani, najisikia yani, unajua kuna wadada wa mjini kama unavyojua. Kwa hiyo mimi yani unaweza nikafika sehemu nikafurahiwa na watu wote, yani wakanifurahia vibaya mno, na hata nisiowajua wanashangaa wananifurahia pale. Kwa hiyo mimi nasema kwamba watu tuwe na upendo, tuishi na upendo na watu. Haujui kesho yako, haujui atakayekusaidia. Umeniona, maisha yanabadilika sana. Maisha yanabadilika sana. Ulipo hapo si pale ulipokuwepo jana. Kwa nini hatujawahi kujiuliza ile swali? Kwamba kwa nini yani miaka miwili nilikuwa hivi au miaka miwili, unajua unatakiwa kukaa utafakari. Kwa nini miaka mitatu iliyopita nyuma nilikuwa hivi? Na kwa nini sasa hivi niko hivi? Unalipata jibu kwamba Mungu fundi, kama nilikuwa sina uwezo wa kupata hela ya chakula kwa siku nikajimudu mahitaji yangu, lakini leo naweza kupata mahitaji yangu ya chakula na nikabakiza akiba. Hivi unaweza ukapata jibu ukajiuliza Mungu ni nani? Fundi. Huyo huyo Mungu aliyekupa hicho kipato cha wewe kwamba upate na cha ziada, ili kumbe wewe ile ziada anamaanisha kwamba usaidie watu, ukaanza kutambia watu. Na ndio maana kuna wengi unawaona wanachelewa kufanikiwa kwa sababu Mungu anajua mioyo yao. Mungu anaanza kumpa mtu anajua moyo wake. Anajua huyu nikimpa ndio tiketi yake ya kumuua. Kwa sababu atalingia watu, atavimbia watu. Ndio haya ya kina Zuchu. Mungu kakupa, kakupandisha. Umeona? Yaani kwa sababu Zuchu kama anachokifanya kile kudharau mashabiki, kufika sehemu watu wanakuomba picha. Wewe ni mtu wa thamani. Wangapi wanatembea hawaombi picha? Kuna mastaa na waona mimi hakuna mtu anayemuomba picha. Ni star. Hakuna mtu anayemshobokea. Lakini wewe Mungu akakupa kibali. Hata kama basi mganga wako fundi. Kakupa nyota. Unafika sehemu unashangiliwa na watu wanakuomba picha. Huyo huyo anakushusha. Utakuwa unapita sehemu watu wanaziba pua. Umenielewa? Na umaarufu wako. Hawa hawa anawachukia Zuchu, anaona hawafai, ndio wanamweka mjini. Ndio watu walioajiri. Ni sawa na rais, hata kama serikali kiongozi hata achukie raia, wale ndio wamemwajiri. Rais anapiga picha na raia, anafika sehemu, kaeni pembeni. Nifanye nini? Nipige picha. Mpaka anachukua watoto rais anakumbatia, anafanya nini? Anapiga picha. Ni mjinga. Rais ana shida gani? Rais kuna mtu anamlazimisha njoo like ucomment kwenye peji yangu. Hana njaa hiyo, lakini wewe Zuchu bado una njaa, unahitaji support ya wa mashabiki. Hali unadharau watu ndio waliokuweka pale. Mungu anatumia watu na shetani anatumia watu. Zuchu na Nandy ifike sehemu wajirekebishe. Nandy na Zuchu ifike sehemu wajirekebishe. Wasipojirekebisha watapigwa sana na Mungu. Mungu hapendi. Anataka watu tuishi. Kwa nini wao tu wapigwe mawe? Huyu Nandy alisema alipigwa chupa. Huyu amepigwa nini? Mbeya akashambuliwa kama jizi. Kwanza ujitafakari, kwa nini watu wakupiga mawe kama mwizi? Na waliogopa serikali. Unajua serikali inazuia mengi. Wangekukausha pale jukwani.
Huwezi ukakaa ukajiuliza hivi, kwa nini siku zote hawajawahi kunifanyia kitu? Ukae ujiulize, kuna kitu ambacho hakiko sawa. Wote pale wameenda wote, si waliimba wengi. Kwa nini wale wengine hawajatupiwa mawe? Wewe ndio uje utupiwe mawe, tena mwanamke. Kwa sababu ungekuwa mwanaume akasema wanaume wenzie wale wamemind. Wewe ni mwanamke. Unaenda kuleta siasa drama kwenye jukwaa. Watu wamechoka, wamevurugwa, wamelipia viingilio. Unaanza kuwaletea siasa. Unaanza kuwatia sijui vidore. Nini? Wauni sijui, unaonyesha alama hizo nzuri. Yaani amewadharau. Na bado haitoshi, kaja tena, yani hao anaangalia vitu vya kuchapisha mtandao. Alafu kitu kingine naweza nikasema na utoto. Mama yake akae naye kidogo Zuchu, amrudishe. Kwa sababu Zuchu kingine ni utoto. Kwa sababu ametoka kupigwa mawe juzi. Juzi kati ndio kachapisha hilo chapisho la kwamba napata kero kupiga piga picha na watu. Why, we ni nani? Hivi unajua kuna vitu ambavyo yani hata mzazi wake pengine anaumia, anajiuliza, Mungu wangu nimezaa kitu gani mimi kinaanza kunizalilisha ukubwani? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo akae ajiulize, huyo Diamond si ni mkubwa wake? Yeye mwenyewe hapo alikuwa anawishi kupiga picha na Diamond. Lakini Mungu fundi. Leo hii si mpaka anadate na Diamond, aliwahi kutegemea atadate na Diamond? Kila mtu ana ndoto zake. Kwa hiyo Mungu
Pale anasema alikuwa anataka usiri fulani, privacy yake, kwamba ameenda kula. Aliona kama wanamgasi sasa labda chakula kitapoa, atashindwa kula, wanamuomba picha.
Hapana. Sehemu yoyote mtu maarufu kifika, watu wanawishi wa kuone, haijalishi wanafanya nini. Wale hawajui chochote. Kwani wamastaa wengine hawaendagi sehemu kula, huwa hawaendi kula? Mbona wanapiga picha wanasumbuliwa na watu jamani? Wote, hata huyo Diamond, sijui nani, watu wakiona wanashobokea, wanapiga nao picha. Kwanza ni furaha, mimi naona wasanii wengine wanapenda kweli. Wanapenda, wanafurahi. Mimi nakumbuka kuna siku hapa alikuwa anapiga, kuna baba mmoja aliomba kupiga naye picha. Alikuwa na simu ya Tecno. Si unajua sasa, unajua ule ustaa wanaogopa zile. Sasa Wolper alichokitumia, ustaarabu aliofanya ili yule mtu asijisikie vibaya. Yani unajua alifanya ujanja fulani, mimi nikamgundua kwamba Wolper kastuka ile simu. Akamwambia babangu nashukuru, karibu tukae tupige picha. Akakaa hapa, mimi nikakaa pembeni. Umenielewa vizuri? Tulikuwa tuna shoot series ya Pazia. Akamuita yule rafiki yake Regina, akamwambia tupige picha na babangu. Hekima. Hekima na busara. Hiyo ndio hekima. Unataka kuniambia na Wolper kipindi hicho alikuwa na mimba, alikuwa anaificha. Lakini alichokifanya, aliweka zake hivi, amlizishe baba. Yule baba alipiga picha zake hizi. Alifurahi. Unajua kufurahi? Alipungukiwa nini Wolper? Alipungukiwa nini? Lakini angemwambia toa, mimi sitaki hizi picha. Nini? Utanichapia brandi. Nini? Ni nini? Mimi kwa yani kuna kitu ambacho mimi nilijua, niligundua mimi tu kwamba Wolper Mungu wangu kakamatika. Kwa hiyo Zuchu angekuwa yeye Zuchu anataka kupigwa picha na Tecno, angetumia busara gani? Kwa hiyo utu uzima ni akili. Wolper alitumia akili, akaona baba anataka kupiga picha na mimi. Na mimi brand yangu ikipigwa picha ya Tecno nitazalilika kule, watu wa udaku watanizungushia nini? Vidore. Juzi kaenda msibani pale, unaona ndio maana watu wanawakimbia sometime, na nyie waandishi wa habari wapumbavu. Yaani nyie mnakuaga na mtu kamera yake hajaiseti vizuri, anampiga mtu picha, anamtoa na mabuja mabuja. Kwa sababu kamera ukiwa hujaiseti inakutoa hata kama uso wako sio wenyewe. Hilo kitu kingine ninawaambia sikipendi. Kwa sababu yule Wolper siku wameenda pale mwenyewe amejisahau, wamempiga picha. Yule ana brand, anauza mafuta. Mtu anaenda anampiga picha, ameseti tena kumkomoa. Wala sura ya Wolper sio hivyo, lakini amempiga tu picha kumkomoa. Inaanza kutrend, muuza mafuta, muuza mafuta, kumchafua. Umeona? Sasa wanaogopa vitu kama vile. Lakini sasa utafanyaje ili usimkwaze shabiki yako? Unatumia njia mbadala, hekima, utu uzima dawa. Umenielewa? Na ndio maana hivi vitoto kizuchu kinakataa kwa sababu kitoto akielewi. Kuna muda nimegundua kile utoto. Kwa sababu huwezi kulalamika mashabiki napiga napo wakati wale ndio wanakupa ugali. Wakikukimbia napo utasema jamani, sishabikiwi mimi, sipendwi Tanzania, sijui nini. Yaani kuna vitu fulani utaanza kusema na utaenda kwa waganga. Hivi imagine unaenda sehemu wewe Kwa sababu mimi naonaga kwamba hata kwenye ustaa ukitaka kujiona umepiga hatua, ukienda sehemu
Watu wanavyokupokea.
watu wanavyokuanga, jamani namfahamu dada, jamani ni wewe, utaanza kujua ustaa wako kwamba kumbe nimeanza kuwa maarufu. Umeona watu wanavyokupokea. Kwa nini ukienda sehemu sasa watu ndio wanakukata?
Hatari.
Kwa hiyo Zuchu asipojirekebisha kuna hatari kubwa sana. Na ninachomuomba tu Zuchu na huyu Nandy wake, hizi tabia zao kama wataenda nazo siku moja Arusha. Mimi nawaambia ukweli, mimi Arusha nawaona wale watu hawatishwi nyau, watakuja kuwanyoosha. Nawaomba wabadilike. Zuchu badilika, mdogo wangu badilika. Wewe ni binti mzuri mdogo, una trend vizuri, umeanza kuja vizuri kwenye game, lakini aliyekupandisha anaweza akakushusha muda wote, na ni Mwenyezi Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu akisema no, amesema no. Anaweza akakushusha. Haijalishi umetoa sadaka kiasi gani, haijalishi umefanya nini, lakini mtu mmoja akamlilia Mungu kwa kumdhalilisha kwako wewe, umejifanya wewe ndo wewe, kwamba binadamu hakuna mtu ambaye mbaya kwa, yani Mungu kila mtu ameumba na thamani yake. Unapomnyodoa mtu mbele za watu anajisikia vibaya, hata Mungu hapendi. Yani vile ambavyo wewe unajisikia vibaya, hata Mungu anajisikia vibaya mara mbili yake. Imagine yeye amekerwa na picha, Mungu alijisikiaje? Kuwanyanyapaa watu wake, binadamu anawanyanyapaa kwa sababu yeye ndo kampa kile kipaji, anawanyanyapaa. Kwa kuna vitu ambavyo Zuchu na Nandy wajirekebishe. Nandy kuna vitu anatakiwa akae sawa. Nandy ni msanii mzuri, lakini Nandy anadharau, ana tabia ya kudharau. Nandy hana tabia hata ya kukumbuka alikotoka. Si kila siku hata Jemmy Rod alilalamika, kamsaidia kipindi, lakini hana kumbukumbu. Usidharau watu, maisha bado sana.